Nataka niwahakikishie wananchi, kama kuna wakili yoyote anayejiita ni wakili afu ni kishoka ama ni bush lawyer na amekudhulumu wewe, unakaribishwa uje utupe tu mawasiliano yake na anapatikana wapi. Tutahakikisha kwamba akiwa ndani ya nchi hii atakamatwa na ataletwa hapa na tutamfungulia mashtaka na tutahakikisha kwamba huyo mwananchi amepata haki yake.
Ni kauli ya utatuzi wa migogoro inayowatatiza wananchi wa mkoa huu wa Simiyu, ambapo eneo hili linatatizwa na migogoro hasa ya mashamba. Mwanasheria mwandamizi wa kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ameweza kutoa wito kwa wananchi hasa ambao wameweza pia kudhulumiwa na wanasheria vishoka, kuonyesha kwamba wanakwenda kwenye kamati hizi kutoa malalamiko yao ili wale waliodhulumu waweze kufikishwa katika ngazi za mahakama ili haki iweze kutendeka.
Kauli hiyo imetolewa na mwanasheria mwandamizi kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Silinde Gumada alipozungumza na waandishi wa habari mkoani Simiyu kuhusu maandalizi ya kazi ya kusikiliza migogoro ya wananchi mkoani hapa itakayoanza rasmi tarehe 3 hadi 8 Februari mwaka huu 2026.
Tutakuwa na wiki nzima ya kusikiliza wananchi na kutatua migogoro yao ya kisheria, lakini pia na kutoa ushauri wa kisheria bure bila malipo, na zile kamati zitawafikia wananchi kule waliko kwenye maeneo ya uwandani. Zile kamati za wilaya zitaenda mpaka kwenye kata. Lengo ni kuwafikia wananchi wote. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba kwenye hili zoezi la uzinduzi, zoezi la kliniki, hamna mwananchi ambaye ataachwa bila kusikilizwa na bila kupata usaidizi wa mgogoro wake.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha ametoa wito kuonyesha kwamba wananchi wote wenye changamoto ya migogoro waweze kwenda kwenye kamati hizi ili waweze kusikilizwa na kupatiwa ufumbuzi.
Kwa kutumia kamati hizi, kama kuna mtu yeyote anafikiri kwamba hili si sahihi, hili sikutendewa inavyotakiwa, kamati hizi zitasikiliza ili kuhakikisha kwamba anapata haki zake.
Lakini wito umetolewa kwa wananchi kuonyesha kwamba wanaenda kwenye kamati hizi ambazo zimesambaa katika wilaya zote tano za mkoa huu.
Kuna miradi ambayo kweli kweli kabisa inataka itekelezwe, na maeneo yanayotekelezewa ni maeneo ambayo yanastahili wananchi walipwe fidia, na kama fidia zile zinasuasua, nafikiri kupitia kamati hizi wanaweza wakaelezwa ni kitu gani kinachotakiwa kufanywa ili wapate haki zao.
Nikiripoti kutoka katika mji huu wa serikali Nyaumata, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu, mimi ni Sita Tuma na hii ni STV.